Nuhu Stima. Naam, za saizi.
Salama salama, habari yako?
Salama. Samani, tunaweza ukatutambulisha majina yako lakini pia nafasi yako katika ofisi hii?
Mimi naitwa mrakibu wa polisi Wile Joas Mwamasika, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Tanga kwa maana RTO.
Naam, vipi kuhusu harakati za upatikanaji wa leseni zinavyoendelea kwa sasa?
Sio harakati za upatikanaji wa leseni, bali kuna kanuni na taratibu namna ambavyo leseni zinapatikana kwa mhitaji wa leseni au muombaji wa leseni. Anatakiwa kukidhi matakwa na vigezo.
Naam. Kuna malalamiko ambayo tumeyapata kutoka kwa madereva tofauti tofauti ambao wameanza kazi ya udereva muda mrefu, lakini wanasema kuna masharti magumu katika upatikanaji wa leseni, hususan walichokizungumzia kwamba wanahitajika wawe na vyeti, lakini pia kuna gharama kubwa katika upatikanaji wa leseni, lakini pia kuna yani ugumu unakuja kutokana na kwamba vigezo wanavyotakiwa wavipate, lakini pia ukizingatia kuna uchache sana wa ajira. Sasa wewe kwa upande wako unalizungumzia vipi hilo?
Nasema hakuna vigezo. Vigezo ni vile vile ambavyo vimewekwa na serikali na mamlaka namna upatikanaji wa leseni. Sasa kama mtu anaona kupata cheti kwake ni gharama, kwa sababu vyeti havitoki polisi, vyeti vinatoka shule zilizokidhi vigezo. Lakini hata hivyo tujue kwamba ni madereva aina gani ambao wanalalamikia vigezo vigumu juu ya upatikanaji wa leseni, ili tuwape ufafanuzi na uelewa wa kutosha juu ya hilo.
Naam, niliokutana nao ni madereva wa matipa hawa. Wamezungumza kwamba wamekosa ajira kulingana na kwamba wanahitajika wasome kwanza wapate vyeti, hali ya kuwa labda ni kazi ya udereva wameanza muda mrefu sana. Kwa hiyo kama ni uzoefu wanao. Sasa sijajua kwa upande wako na
Ni hivi, dereva yote anatakiwa kwenda shule inayotambulika, kwenye chuo ambacho kinatambulika. Kwa mfano mtu akikwambia anaendesha matipa, kwa maana haya magari makubwa ya kubeba mchanga, si vifusi, simenti, hayo ni matakwa ya kisheria. Huyo anatakiwa miliki daraja E la leseni. Daraja E la leseni linatakiwa ahudhurie kwenye vyuo ambavyo vina mamlaka ya kutoa, yamepewa hivyo vyuo ambavyo vimepewa leseni, kwa maana au leseni ya kuendesha mafunzo ya daraja hilo. Kwa maana hapa Tanga hatuna chuo ambacho kimepewa leseni ya kuendesha mafunzo ya daraja E. Daraja E linapatikana baadhi ya vyuo. Chuo kiko kwa mfano cha Ng'ombe Dar es Salaam, NIT Dar es Salaam, VETA Morogoro, VETA Shinyanga, kuna Arusha Tech Arusha. Basi ni vyuo ambavyo vimekuwa selected. Kuna nani Wide Institute iko Dodoma. Kwa hivyo vyuo ndo vinatoa leseni za aina hiyo, vyeti vya aina hiyo. Kwa mtu yoyote ambaye anasema kuna masharti magumu, dunia sasa hivi ni kama kijiji. Dunia sasa hivi ni kama kijiji. Kwa maana hata mtu ambaye anamiliki daraja E ambalo alipata bila kuwa na cheti, akienda TRA au akirudi kwetu kwa ajili ya kuhuisha leseni hiyo, kwa maana kurenew, hatuwezi kupitisha daraja E ambalo hana cheti nalo. Na hata kule TRA hawezi kupitisha, hawezi kumpa hiyo leseni. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na uelewa tu. Unaona? Waache kuwa na udereva wa mazoea kwamba eti mimi kwa sababu najua kuendesha gari basi natakiwa nipate leseni daraja hilo. Ati kwa sababu mimi nina uzoefu. Tufuate matakwa ya sheria. Sheria inasemeje? Utahudhuria mafunzo kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja. Kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja. Ukae darasani ujifunze umahiri, sheria za usalama barabarani, and then ndo uombe hiyo leseni.
Naam. Sasa wanadai kwamba haya mambo hayakuwa ya muda mrefu sana, lakini walikuwa wanafanya udereva. Sasa ni kitu gani ambacho kimetokea labda mpaka kigezo hiki kuingia kwa siku za karibuni?
Si kwamba kigezo hiki kimeingia kwa siku za hivi karibuni. Haya mambo yapo zaidi ya miaka 10 na kitu 20 iliyopita. Baada ya serikali kulazimisha kutoka kwenye leseni za vitabu kwenye leseni za digital, za kidijitali, za kadi, ndipo hapo taratibu hizo toka zamani kuna mwongozo Wa vyuo vya udereva, lakini na wanafunzi wanaotakiwa kusoma udereva. Isipokuwa labda hawa watu wamekosa elimu ya aina hiyo, ndio maana unakuta wanauliza hivi. Lakini hakuna dereva Tanzania hii ambaye anaweza kahoji vitu kama hivyo wakati viko kwenye mitaala na viko kwenye uongozi na viko kwenye kanuni na viko kwenye sheria za nchi. Sasa sijui huyu mtu wa Tanga naye hoji hivyo wakati viko kwenye sheria za nchi atakuwa kwenye nafasi gani? Maana anaweza kawa ni mtu ambaye yuko nyuma ya wakati. Kwa sababu madereva wote wanajua kwamba tunatakiwa kwenda shule. Na katika leseni zote zinazohuishwa na kufanya nini watu wanaenda shule. Kwa ni lazima tuwafuate hizo taratibu. Hayo mambo inawezekana huko zamani watu walipata leseni labda za sijui tuseme za aina gani, ndio maana ikawa hivyo. Lakini leseni yote lazima mtu usome na lazima ukubali kwenda kusoma. Na ndio maana ukuta watu wengi sasa hivi leseni zimeisha, hawataki kwenda kuuisha leseni kwa sababu hana cheti. Lakini ni wajibu wake wa kwenda darasani ili asome na auishe leseni yake, aendelee na ajira ambayo anaitaka. Hakuna mahali ambapo mtu unaweza kupata ajira bila kusoma.
Naam, labda ni harakati gani sasa zimefanyika ili kuwafanyia wepesi wa kupata leseni hizo?
Hakuna harakati ambazo unaweza kuzifanya wakati muhitaji hajakuambia kwamba nini. Wewe ndio unakusikia leo unasema eti watu wanalalamika wanakosa ajira, wa madereva wa matipa. Lakini sasa leseni ni nani ambaye atakufanyia harakati bila wewe kujitokeza na kujua kwamba kuna harakati, una matatizo gani au umeshindwa nini? Kwa sababu lazima ueleze, alafu na wewe tukueleze wajibu wako ni nini. Kwa sababu wanakuambia timiza kwanza, timiza wajibu. Usidai hakuna haki bila wajibu. Timiza wajibu. Kwa sababu huu wajibu ni wa kisheria na sheria ipo naeleza, ni lazima ufanye hivyo. Ukiona kwamba huwezi kufanya hivyo, basi kwa namna moja au nyingine unaweza ukatafuta kazi nyingine ya kufanya badala ya kung'ang'ania ambayo huwezi kuwa na ujuzi. Kwa sababu sasa hivi hata magari yanayotoka bandarini sasa hivi kuna fursa ya bandarini. Kuna watu wanapeleka magari mpaka Kongo. Sasa ni mtu gani ambao utaenda hujasoma, hujui hata nani, unataka kwenda Kongo? Sina maana tunataka kwenda kukuua huko, ukafie huko, alafu serikali au nchi ipate ikose nguvu kazi yako. Kwa tuwatake tu wakubali, unaona? Wakubali kwenda shule ili waweze kupata leseni. Hata kabla hapo nafikiri hata madereva wa daladala wengi leseni zao zilikuwa zinaisha, tunakimbizana nao. Lakini haikuwa ni lazima tutimize wajibu. Huwezi kuendesha gari ukiwa leseni imeisha, kwa sababu kwanza unaendesha unabeba abiria, ni maisha ya watu. Unaona? Ina maana wewe ukiendesha ile gari ukipata matatizo, compensation hamna. Hamna mtu ambaye bima ambayo inafidia kwa dereva ambaye alikuwa anaendesha hana leseni. Umeona bwana? Kwa hiyo lakini bahati nzuri mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa akafanya jitihada ya kuweza kuwalipia VETA zaidi ya madereva 600 wa daladala ambao ndio sasa nao ndio sasa wameweza kurenew leseni zao. Lakini unajua inakuwa ni kasumba ya watu. Unaona? Watu wamepelekwa VETA kwa msaada, wamepata hizo ili warenew leseni, wanakuambia sisi tunahitaji C plane. Na wapo watu aina hiyo. Lakini tunasema sisi leseni hatutoi kama njugu, tunatoa kwa umahiri. Huwezi kwenda hujawahi kumiliki gari muda mrefu, hujaizoea gari, mimi nakupa class C plane ili ukachukue gari ya watu 65, umetoka kwenye daladala ukachukue gari ya watu 65 ukauwe watu. Haiwezekani. Baadaye watu wanaanza kuangalia hii leseni huyu ameipateje, ana umahiri gani katika kumudu magari makubwa. Tume inaundwa alafu nakuta wewe ndio ulitoa leseni kwa mtu ambaye hana umahiri, bado itakukosti. Ndio maana tunaendelea kuwahimiza kama mtu anataka leseni ya magari makubwa aendelee kujifunza kwanza. Kama cheti amepata, lakini hatutoi leseni kwa ajili ya cheti, tunatoa leseni kwa ajili ya umahiri.
Naam.
Ili Watanzania waendelee kuwa salama.
Katika hilo hapo kuna baadhi ya dereva baadhi ya hao hao dereva amezungumza kwamba wakati wakiwa barabarani kuna changamoto zinajitokeza, kwamba kuna ukiukaji wa sheria, kwamba kuna sehemu ya sheria zinasema unatakiwa upite kwa spidi 50, lakini inatokea labda kapitiliza kapita spidi 50 labda na 5. Akasema wanachukuliwa sheria kubwa sana, na wakadai kwamba katika jeshi la polisi pia hawa ambao wanasimamia sheria za barabarani kuna ambao pia katika harakati hizo hizo za kudhibiti wanaokiuka sheria, kuna wakati wanakiuka sheria za barabarani. Sasa katika hilo hapo unalizungumziaje wewe?
Ni sheria gani ambazo wanazikiuka?
Labda spidi, alafu nakuta labda anasema labda hauna indicator, lakini nakuta labda gari iliyotumika katika kuja kukamata labda ina changamoto kama hizo hizo. Sasa kwa upande huo unazungumzaje?
Maki hapo bado ni gari gani ambayo imetumika kwenda kukamata? Kwa sababu sisi huko barabarani sasa hivi tuna magari ya doria ambayo ni magari ya polisi. Lakini tunasema dereva yote anapoendesha gari ni lazima afuate sheria za usalama barabarani. Tunasema humo barabarani kuna askari. Unaona kuna askari ambao ni binadamu, lakini kuna askari ambao sio binadamu, ni vibao vinavyokupa mwongozo. Sasa vile vinatumika kama askari kwamba hapa usiende zaidi ya 50. Hapa kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Hapa kuna wanaotumia barabara, hapa kuna vivuko vya watu wenye mahitaji maalum, vilema au viziwi, unaona, viwete. Sasa wewe umeona kibao bado unaenda unakiuka, alafu unaanza kusema labda unataka visingizio. Kuna visingizio gani? Kwamba hatua kali zinachukuliwa, na hatua kali kweli tunachukua. Kwa sababu kama umeandikiwa hapa upite mwendo mwisho 50, kwa sababu wale mainjinia waliotengeneza barabara, waliosimamia, wameona kuna kasoro kwamba hapa ni mlima, hapa ni kona kali, hapa kuna mteremko, hapa kuna daraja, kwa watu lazima waende mwendo huu. Kwa sasa huwezi kubishana na sheria ya barabara, kwa sababu ile sasa sheria ya barabara ndio inakuongoza wewe. Unapita barabarani, lakini sheria ya barabara inakuongoza. Unaona? Lakini sisi kama wasimamizi wa sheria, kama law enforcer, sisi ndio tunasimamia sheria. Unaona? Ile ni sheria ya barabara.
Sasa katika hao ambao wanasimamia sheria, ikitokea wamekiuka sheria, inachukuliwa hatua gani au kuna hatua gani zinafuatiliwa katika hilo?
Ni lazima ujue kwamba anakiuka ni sheria gani ambayo anakiuka. Lakini tunasema hata sisi umo barabarani kuna watu ambao anaweza kapitiliza kama hivyo mwendo kasi na nini, afu anajiambia, anataka kujitambulisha, mimi ni mtu fulani, mimi ni askari, nimetoka mahali fulani. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria. Hata magari ya serikali tunawaambia hakuna dereva ambaye yuko juu ya sheria, kwa sababu wote tunatumia leseni ya aina moja. Otherwise unaendesha magari ya dharura. Magari ya dharura ambayo ni kama magari ya majeshi ya ulinzi na usalama, polisi, magereza, jeshi la wananchi, lakini kuna jeshi la uokoaji kwa maana zimamoto na zimamoto na uokoaji, au immigration kwa maana uhamiaji, unaona, au ambulance ambazo zinabeba wagonjwa. Hayo ni magari ya dharura ambayo yamekuwa exempted. Unaona kwamba hayo yanaweza wakati yakitaka kufanya hizo kazi, yakisecurity hizo kazi, yanaweza kakiuka hizo nani. Unaona, anaweza kapita hata mataa yamewaka, ili mradi ameona hapa ni salama na nawaisha huyu mgonjwa asije akafa, ambulance inapita. Askari, magari ya majeshi hayo wanaenda kuona wakati wana kazi maalum wanazoshughulika nazo, anaweza kapita. Ndio aliyopewa ruhusa ya matumizi hayo. Lakini kama ni gari yako binafsi, iwe ni askari, haijalishi, unatakiwa lazima ufuate nini? Sheria na kanuni na matumizi ya barabara.
Una wito gani sasa kwa madereva katika swala la leseni, lakini pia swala la kuzingatia sheria za barabarani?
Nasema mimi nitoe wito tu kwa madereva watimize wajibu. Wakitimiza wajibu, kwa maana kufuata zile kanuni, miongozo, sheria zinazotawala matumizi sahihi ya barabara, hakuna mtu atakayekimbizana na mtu. Lakini ukishindwa kutimiza au ukafanya hayo makosa, hatuwezi kukuacha, huwezi kuwa salama. Na sio hilo tu, tunasema hata wale wanaoendesha mabasi makubwa, malori, unakutuendea na spidi zaidi ya 100, ujue tukikukamata. Kwa maana tuna mifumo, kwa mfano VTS, tuna mifumo, tuna speed radar. Unaona, tumekukamata na speed hiyo kwa sababu tunasema 80 km per hour. Lori kubwa la biashara kubwa la mizigo mwisho 80. Basi mwisho 80. Ukatuendea mpaka kwenye 100, tutarudi chini ya 100, 90, 90 ngapi, tutakupiga faini au kupeleka mahakamani. Lakini ukienda zaidi ya 100, hatua ya kwanza ni kukufungia leseni, kukuondoa barabarani. Na hiyo ndio tunaisimamia kweli. Unaona, hasa na kipindi hiki tunaelekea mwisho wa mwaka. Yaani mtu asijaribu katika hayo ambayo mtu analalamika tu, anapiga kelele, lakini asijaribu kuvunja sheria za usalama barabarani akifikiri kwamba anatafuta visingizio, kwa sababu kama hoja walizokupa ni za kutafuta visingizio, lakini tunajua ni wajibu wao kufuata sheria.
Unaona, ni wajibu wao kufuata sheria na kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa na zinatimizwa. Na sisi ni wasimamizi wa sheria. Hatuwezi tukaacha tukakuta watu tunazalisha vilema, watu wanakufa, tunapoteza nguvu kazi kwa ajili ya madereva wazembe ambao wanataka kwanza watafute sababu na visingizio vya kuvunja sheria. Sisi hatuko wiki, yani hatujawa dhaifu kwenye usimamizi wa sheria. Hatujawa dhaifu, ni watake tu kila mmoja atimize wajibu wake wa kufuata sheria. Ukifuata sheria hutagombana na mtu mwingine yeyote, hutafuatana na mtu. Lakini ukiona mtu unagongana na mtu, basi ujue wewe sasa umeshindwa kutimiza wajibu wako. Sasa ukishindwa kutimiza wajibu, acha sheria ichukue mkondo wake, usilalamike wala usiomboleze.
Asante sana.
Nashukuru, karibu sana.
Nuhu Stima.